Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa yule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa anamzungumzia Mutahi Ngunyi amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kumfuta kazi mara moja yule ambaye ni waziri wa utumishi wa umma, anamzungumzia Justin Muturi. Kulingana na mheshimiwa yule ambaye ni Mutahi Ngunyi, anasema kwamba sasa Mutahi Ngunyi ama anasema kwamba mheshimiwa yule ambaye ni Justin Muturi amekosa heshima kwa kuiharibia serikali ya Rais William Ruto jina, ambapo tumeweza kushuhudia yule ambaye ni mheshimiwa Justin Muturi alifunguka na kuweka wazi kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, wakati ambapo yeye mwenyewe yuko ndani ya serikali hiyo. Na sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba wakati umefika wa sasa Rais William Ruto kuweza kumfuta kazi ama kumpiga kalamu yule ambaye ni mheshimiwa Justin Muturi. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba iwapo mtu anaikosoa serikali na ako ndani ya serikali anafaa kuweza kufutwa kazi, ama unafikiria kwamba kiongozi yoyote awe ndani ya serikali au nje ya serikali ako na uwezo wa kuweza kuikosoa serikali? Ambapo tuliweza kushuhudia mheshimiwa Justin Muturi alifunguka na kuweza kuzungumzia visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikiripotiwa hapa nchini Kenya, lakini kulingana na mheshimiwa nazungumzia Mutahi Ngunyi, anasema kwamba sasa Ruto anafaa kuweza kuchukua hatua za haraka kuweza kumtoa yule ambaye ni mheshimiwa Justin Muturi, kwani tayari ameonekana kuwa msaliti na huenda akafanya kazi na Rigathi Gachagua.